Mwaka 2013, kama kichwa chako kinafanya kazi vizuri, basi moja kati ya hit song ambazo zilifanya vizuri sana takriban kila pembe ya nchi ya Tanzania na iliweza pia kuvuka mipaka Kenya, Uganda, ni moja kati ya ngoma iliyokuwa inakwenda kwa jina la Majanga kutoka kwa mwanadada Snura, na ilipelekea kila mtu kutaka kujua hii nyimbo kwa nini inapendwa sana na kwa nini Majanga na vitu kama hivyo. Mimi nipo na dada mwenye majanga yake, naitwa Maria Kalonga. Niko na dada mwenye majanga yake, alafu dada mwenye kuvurugwa kwake mjini anaitwa Snura Mushi. Karibu ndani ya studio za Daily News.
Asante sana.
Baadhi ya nyimbo zako tunazijua. Kitu gani hasa huwa kinakuja kichwani kabla hujatunga nyimbo?
Kitu cha kwanza ambacho kinakuja kichwani kwangu huwa jina la wimbo. Kabla sijajua wimbo utahusu nini, nitazungumzia vitu gani, huwa napenda kwanza kupata jina la wimbo ambalo mimi naamini likifika mtaani linaishi. Kama ambavyo baadhi ya nyimbo zangu zipo nyingi tu zinaishi mtaani, Majanga, sijui Chura, sijui zinaendelea kuishi mpaka sasa. Yaani ni majina ambayo watu wanaweza kutumia jina la wimbo wangu bila kuutumia wimbo wangu. Sijui kama hapo naeleweka. Mtu anaweza akatumia neno la Majanga kwenye vitu vingine tu hata kama hajausikia wimbo wangu. Mtu anaweza akatumia neno la Chura kwenye vitu vingine tu hata kama hajausikia wimbo wangu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho huwa naangalia ni jina la wimbo. Nikishaona jina hili likienda mtaani hili linaishi. Hili jina hata mtu akisikia wimbo unaitwa hivi ataingia akauangalie. Yaani naanzia hapo kwenye biashara yangu. Kwa hiyo nikishapata jina la wimbo sasa ndo naangalia Majanga. Haya Majanga sasa yamefanya kitu gani? Ndo naanza kuyawaza mle ndani mashairi. Lakini pia namna ya jinsi nitakavyoimba, kwa sababu kama wimbo wa Majanga nilitengeneza style ya uimbaji ambayo mtu yoyote anaweza akatengeneza mashairi yake yeye. Mfano mtu anaweza akasema simu nimenunua mimi, vocha nimeweka mimi, kupiga upige wewe. Ni shairi ambalo mimi sijaimba kwenye wimbo. Kwa maana mtu binafsi yoyote anaweza akatengeneza mashairi kupitia mfumo wa wimbo wangu mimi wa Majanga. Yaani huo ni ubunifu ambao huwa nafanya.
Sasa Snura, mtu akimwangalia Snura, akifikiria na nyimbo anazoimba Snura, akiangalia na video anazofanya Snura, akiangalia na nyimbo zake ambazo akishatoa, jinsi ambavyo baadhi ya watu huwa wanazichukulia, changamoto ipi kubwa unakutana nayo mtaani baada ya kutoa nyimbo?
Changamoto ambazo nakutana nazo mtaani niseme ni tafsiri. Tafsiri ndo inayonipa changamoto kwa upande wangu, kwa sababu mimi kama mimi inaweza ikawa hainiumizi sana, kwa sababu naamini kazi yangu imefika kwa watu. Hata kama mwingine ataitafsiri hivi, mwingine atatafsiri hivi. Hapa nikizungumzia sana wimbo wangu wa Chura na nyinginezo ambazo zimetoka hivi karibuni. Unakuta wewe umeandika kitu kwa maana ambayo naijua mimi kichwani. Mfano wimbo wa Chura mimi nilikuwa nimemaanisha ni mwanamke ama mwanaume ambaye yuko kwenye mahusiano hatulii. Leo yuko na mwanamume huyu, kesho yuko na mwanaume yule, au leo yuko na mwanamke huyu, kesho yuko na mwanamke yule, hatulii. Ni kama ambavyo Chura hatulii, anarukaruka. Mara nikasema Mbagala, Temeke. Yaani zile nilikuwa namaanisha kwamba ni yule mtu ambaye mara yuko kwa huyu, mara yuko kwa huyu. Lakini mwisho wa siku Chura ilivyokuja kutoka, mashabiki wakapeleka maana zao nyingine kabisa tofauti na ya kwangu. Mwisho wa siku zile maana pia huwa zinaniletea shida mimi katika kazi yangu kwa namna moja ama nyingine. Ila kwa mimi kama mimi huwa napenda kuchukulia ni mashabiki wangu wameamua hivyo. Ila sasa sisi tuna vyombo vyetu vya sheria kupitia muziki wetu. Wakiona vitu kama vile, mimi ndo nakuwa napata matatizo, japokuwa mimi sicho nilichokimaanisha. Labda niseme hivyo. Hiyo ndio changamoto ambayo naweza nikasema naipata. Hiyo ndio changamoto ambayo naipata, kwa sababu mwisho wa siku anayetafsiri vile ni mshabiki, lakini ninayekuja kupata kesi ni mimi, japokuwa mimi tafsiri yangu ilikuwa ni kitu kingine kabisa tofauti.
Mara ya mwisho lini kuwasiliana na Mano?
Na nani?
Mano, ex boyfriend wako.
Nani? Ex-boyfriend wangu yupi sasa?
Zile tetesi za kwamba mmeachana na nini baada ya ule ugomvi wenu wa kwanza mkarudiana, zile tetesi zilizokuwepo chini.
Kiukweli sisi hatujawahi kuwa na ugomvi wowote ambao umefika kwenye media. Siwezi kusema eti toka nimekuwa naye hatujawahi kuwa na mikwaruzo, hapana. Na hiyo hakuna mahusiano yoyote ambayo yanakosa mikwaruzo. Mahusiano yote yanakuwa na mikwaruzo, lakini ni ile mikwaruzo midogo midogo ambayo mnaimaliza wenyewe, mnaendelea na maisha. Hatukuwahi kuwa na ugomvi wa kupelekea kwenye mitandao sasa ndo tuna ugomvi, hapana.
2019 ulifanya interview na moja kati ya kituo kimojawapo cha habari na ukazungumzia swala la Nyinyi wawili kutengana, na ulifikia stage ya kusema kwamba hukumbuki hata kama ulishakuwa na mahusiano na nini na nini, kwa baadhi ya maswali ambayo ulikuwa ukiulizwa na mtangazaji. Sasa mbona kama unatengua kwamba hamjawahi kufika kwenye media na kusema kwamba ugomvi wenu haujawahi kufika kwenye media, ni nyinyi wenyewe wawili ndani?
Yeah. Yaani sijatengua na naomba niongee tena kwamba hatujawahi kuwa na ugomvi ambao umepelekea kufika kwenye media kwamba sisi tumegombana, sijui kuna hiki na hiki, hakuna. Bali mimi niliwahi kuulizwa maswali ya kuwa tofauti na mwenzangu, majibu yangu yalikuwa sikumbuki chochote. Sikuwahi kutoa kauli nje na sikumbuki. Huwaga nafanya vitu afu najua sana nini nimefanya. Sikuwahi kutoa kauli ambayo iko nje na sina kumbukumbu. Ndo majibu ambayo nilikuwa najibu media zote ambazo walinifanyia mimi interview.
Ugomvi ulikuwepo au haukuwepo?
Kiukweli hatukuwa na ugomvi.
Unaamini kwenye kiki?
Hapana. Mimi siamini kwenye kiki. Ila wewe unapotaka kuniuliza mimi labda nimegombana na mwanaume wangu, si tumegombana nini, wakati sijaja kukwambia mimi na mwanaume wangu tumegombana, nitakujibu nini? Kwa hiyo ile katika kukatisha mimi nikawa najibu tu sikumbuki, sijui chochote. Kwa sababu mimi sijawahi kuleta mashtaka yote sehemu yoyote kusema nimegombana na mtu wangu, sijawahi hata siku moja.